Masha Love ametupiga na kitu kizito kichwani, yani kila mmoja sasa hivi anaugulia maumivu kivyake, kwa sababu vile ambavyo tulikuwa tunatarajia, tumeandaa macho yetu na masikio kabisa kutaka kuona na kusikia kutoka kwake Masha Love akiwa mpya kabisa, sicho kitu ambacho tunakishuhudia katika macho yetu kwa sasa hivi. Japokuwa wasiwasi ulianza tangu siku mbili mara tu baada ya ile sajari yake, kwa sababu tumemuona mara mtu kainuka kitandani, mara wao ameanza tena kuchukua mabegi anaenda Dubai. Watu wakajiuliza, jamani, Masha imekuwaje hiyo surgery? Mbona tunajua kabisa surgery mtu hawezi ukafanya alafu ati ndani ya masaa machache ukanyanyuka na kuendelea kufanya mambo mengine. Hizo nguo zinapita wapi? Ukizingatia umefanya surgery ya breast, umefanya surgery ya maziwa, wewe Masha umefanya surgery ya shape, inakuwaje unanyanyuka kwa muda mfupi kiasi hiko? Mambo yakawa mengi, lakini tukasema haya, ngoja tuone itakavyokuwa, kwa sababu kama ni surgery basi itakuwa haiongopi. Na bahati nzuri Masha wa watu walikuwa ni mkweli kabisa kwamba ameenda kufanya surgery, kumbe tu jamani alikuwa anatafuta kiki. Sasa mbona tulikuwa tunamuona hospitali kabisa bana. Sasa watu tulikuwa tunasubiria kwamba okay, labda kule Dubai ngoja tumuone akija Bongo itakuwaje, lakini jamani, ndo mtu unaambiwa ukiwa muongo basi inabidi ukumbuke kitu ambacho ulikiongopa, la sivyo siku utakuja kumbuka, na ndicho ambacho kimekuja kumkuta Masha Love. Watanzania wa Bongo waliomba kweli, naamini kuna wengine walikesha na kuomba mara tu baada ya kusikia Masha hali yake si nzuri kiafya mara tu baada ya ile surgery. Na hisi kuna watu wengi sana walikuwa wanafikiria kwamba Masha itakuwaje asiponyanyuka pale kitandani. Watanzania wakazidisha maombi, na hapo ni kwa sababu tu Masha alitushirikisha kila hatua. Anaondoka hapa kwenda Dubai, alituambia anaenda Dubai ama anaenda Uturuki kwa ajili tu ya kufanya surgery, na akasema kabisa anaenda kufanya surgery ya maziwa yake, anataka chuchukonzi, lakini pia anafanya surgery nyingine ya shape pamoja na kuongeza urefu. Watu wakasema he, kweli Masha umeamua. Lakini hiko ambacho unahitaji kukipunguza ama hivyo ambavyo unahitaji kuvirekebisha, mbona ndio hivyo ambavyo vimekupa umaarufu we Masha? Sisi tusinge kufahamu bila hiyo nono lako ama matiti yako, lakini leo hii unaenda kuyatoa. Huku wengine wakisema mbona sasa mnakosoa uumbaji wa Mungu? Mwenyezi Mungu alivyowaumba hivyo hivyo wala hajawakosea nyinyi, mbona mnaenda kufanya vitu hivyo? Kwa hiyo mambo mengi sana yalikuwa yanazungumzwa na kuongeleka, lakini ndo hivyo bana. Masha akawa anatuonyesha zile posti, mara akiwa anazungumza na madaktari akisema tumuombeni, anaingia kwenye chumba cha upasuaji. Juma Lokole akaja akashare na sisi akasema Masha jamani, hali yake ni mbaya, kwa anahitaji maombi. Na ni kweli, baada ya siku moja tukamwona Masha akirekodi video clip akiwa hospitali kwenye kitanda akiwa analia kabisa, na anasema anashukuru kwa maombi yetu, kwa maana kwamba anaendelea vizuri. Huenda kuna wengine ambao kweli kabisa walimwombea, sasa kumbe walikuwa wanamuombea kwa uongo. Yaani tuseme mtu anamuombea Masha, kumbe Masha ni muongo, ameongopa. Ile ilikuwa sio surgery. I say Masha amerudi Tanzania kimya kimya, na sasa hivi location yake inasoma Arusha. Ina maana kule Dubai na Uturuki alienda kwa ajili ya kusambaza product zake hizo ambazo unafahamu ni brand ambassador. Kuna siku alisaini huo mkataba na naye aka trend kweli, kwa sababu kuna alibandika kope alafu kope zikatoka. Unakumbuka ile story. Kwa pale ndo alikuwa ana saini hilo dili nono la sabuni fulani hivi. Kwa kule Dubai, Uturuki kote ulipomuona alikuwa ameenda kwa ajili ya kusambaza hizo sabuni, na sasa hivi yuko zake Arusha, amerudi zake Tanzania na yuko zake jijini Arusha. Sasa kitu ambacho kimeonekana ni hiko bana, hakuna chochote kile ambacho kimebadilika kwa Masha. Kama ni ufupi yuko vile vile, kama ni nono liko vile vile, na hata shepu yake iko vile vile. Watu wanasema mbona Masha umetufanyia vitu hivyo, wewe sio wa kutufanyia hivyo sisi, unaongopeaje watu wazima na akili zetu, yani unatuongopeaje? Kwa mfano watu wengi sana wamehoji katika posti zote ambazo Masha amekuwa akiziposti sasa hivi, watu wengi sana wanauliza mbona Masha umetupiga na kitu kizito, mbona hutuonyeshi shepu tukaiona, twaona tu hivyo vingine. Huyu hapa akasema hapo sasa, hapo umetuonyesha sabuni au sio umevalia bra na msketi mkubwa. Huyu hapa mwingine akasema Masha umenoga. Mwingine hapa akasema hivi sajari tayari ama ni nini? Unaona, na mambo mengine kama hayo. Huyu hapa anasema kwamba mwingine walisema Masha manono mbona yananing'inia. Mwingine hapa alicomment akasema kwamba sasa umerudi kimya kimya, tujue ulitudanganya au na mbona hatuoni hizo nyama ulizopunguza.
Na hivyo. Kwa hiyo watu wengi sana hapa wamehoji kwa maana kwamba vile ambavyo walitarajia kumuona Masha katika muonekano wake mpya sivyo ambavyo anamuona, japokuwa aliwaweka watu roho juu, kwa sababu mara tu baada ya kutoka hospitali tukamwona Masha bana amepiga picha kule kule akiwa amevaa ile t-shirt fulani hivi kubwa nyeupe, chini akiwa amevaa tight, na alivyokuwa anatembea akasema jamani, Masha ameanza kutuonyesha shepu yake mpya. Wengine huku kwenye nono hizi alikuwa amezibana vizuri na bra. Azifu ni mtu ambaye kweli surgery imekaa mahali pake, kumbe tu alikuwa amevaa bra, na Masha na bra ni vitu viwili tofauti. Siku zote unazomuona Masha havagi bra ndani. Sasa siku ile alivaa bra ili mradi tu awaaminishe watu kwamba ni kweli surgery imefanya kazi, imembadilisha. Na kwenye tumbo hapa alikuwa na kiuno kama nyigu, kumbe inaelekea alivaa ule mkanda ili watu waamini kweli Masha ametoka kwa surgery. Lakini bana, sasa hivi anaonekana Masha yule yule, kule alienda tu kwa ajili ya kusambaza product zake. Sasa jamani, twende tu kiungwana. Je, haya mambo ni kweli? Hata kama mtu anatafuta kiki, ndio nini kuongopea watu? Ukizingatia umeongopea kabisa watu kwamba wakuombee. Unafahamu watu wamepoteza nguvu gani katika kukuombea? Na unajua kabisa kuna watu wengine ni waoga kweli kumpoteza Mtanzania mwenzao. Usikute wengine walifunga kabisa, walienda mlimani wakaacha kabisa kula kwa ajili yako Masha. Leo hii kweli unakuja kuonyesha vitu kama hivyo ambavyo si sahihi, ambavyo si kweli. Hivi jamani, ehe, waja wenzangu, kitu ambacho amekifanya Masha ni cha kiungwana ama amefanya kitu sahihi, ama ndo vile tena akaona ehe, hapa ngoja nitembee na hii kiki hii na mambo mengine kama hayo. Na bila shaka Masha ni mara yake ya kwanza kwenda Dubai na Uturuki, na ndo maana mambo yalikuwa vile ambavyo yamekuwa, lakini Masha amerudi akiwa yule yule, hajabadilisha kitu chochote kile, zaidi tu alienda kule kwa new customers kwa ajili ya product zake. Unafahamu ni brand ambassador, kwa hiyo ni lazima achakarike, hakikisha anaenda huku na huku kuhakikisha bidhaa zake anazisambaza. Ni sabuni fulani hivi. Kwa sasa hivi amerudi Tanzania na anazunguka katika mikoa kadha wa kadha. Yuko Arusha sasa hivi, hajajua akitoka hapo ataenda wapi, lakini ndo hivyo bana, amepiga watu na kitu kizito kichwani, huku wengi wakiuliza Masha, why? Kwa nini umetufanyia hivyo? Ukaona ukitongopea kwa kitu kingine sisi hatuto kuelewa ama ni nini mpaka unatuambia hivyo, tukuombee tufanye nini? Si watu tumeacha kazi zetu na kuombea, tunakufuatilia wewe, alafu kumbe umeongea vitu vya uongo. Kwa hivyo ndivyo ilivyokuwa jamani. Masha wenu ni yule yule, wala hajabadilika, hajaongezeka urefu, hajaongezeka shepu, wala hajapungua hizo nono, amerudi kama ambavyo alienda. Jamani, hivi pesa za surgery mtu unazipatia wapi? Unaona tu watu wanaenda wanarudi wamebadilika, unadhani ni kitu cha utotototo tu ama cha maskhara. Natakiwa ujiandae ipasavyo. Kwa pengine hatuwezi kujua, labda ni mipango ambayo anayo Masha, japokuwa tangu anaenda watu wengi sana walimwambia Masha, no, usifanye hiko kitu. Fahamu kwamba hivyo ulivyo ndio imefanya mpaka wewe upate huo brand ambassador. Fahamu kwamba hivyo ulivyo ndio kumekufanya wewe uonekane katika video nyingi za watu na kupata shavu hapa mjini, unaishi kwa hivyo ulivyo. Kwa nini sasa unataka kujibadilisha wewe Masha wewe? Kwa huenda atabaki hivyo hivyo, tusema ile ilikuwa ni makiki fulani tu, ili mradi tu aweze kuzungumziwa na yeye. Anyway, drop comment yako niambie, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Mary Joseph.